Haya, kwa mengi zaidi mtazamaji, taarifa hiyo utakuwa unaipata katika taarifa zetu za mwendo wa saa 1. Tuangazie hii taarifa ambapo serikali ya kaunti ya Kisii imesitisha malipo kwa wafanyakazi zaidi ya 700 waliodaiwa kutojitokeza katika zoezi la kuwahesabu, zoezi lililofanyika mnamo Novemba mwaka 2022. Na katika barua iliyotiwa saini na katibu wa kaunti na mkuu wa utumishi wa umma kaunti ya Kisii James Ntabo, wafanyakazi hao 740 wanadaiwa kukwepa na majukumu yao ya kazi bila sababu wala ruhusa. Na barua hiyo ilitumwa kwa mkurugenzi wa wafanyakazi na kutumwa kwa gavana wa kaunti, naibu wake, watendakazi wa kaunti na maafisa wakuu. Hata hivyo, kupitia kwa taarifa kwa vyombo vya habari, seneta wa kaunti ya Kisii Bwana Richard Onyonka amedai kuwa kusitishwa kwa malipo ya wafanyakazi hao 740 ni haramu na kinyume cha haki zao, kwani wafanyakazi hao hawajapatiwa nafasi ya kujitetea. Aidha, Onyonka anaokosoa usimamizi wa kaunti ya Kisii kwa kusema kwamba walengwa hawajapokea barua rasmi kutoka kwa kaunti ili watoe maelezo yao. Seneta Onyonka ameomba haki za wafanyakazi wa kaunti ziweze kuheshimiwa na mahakama iingilie kati. Na mtazamaji, waziri wa mawasiliano na teknolojia